Wakati mwingine tena tunakutana kwenye mastori ya michezo, na leo tunaye mzee wetu, mmoja kati ya shabiki mkubwa wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, lakini pia mwanachama wa muda mrefu kwelikweli wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, lakini pia sijasahau ya kwamba ni baba wa msemaji wa wananchi Ali Kamwe, mzee Kamwe mwenyewe. Mzee, shikamoo bwana.
Marhaba bwana, mjambo.
Safi, uko poa?
Niko poa, habari ya kazi?
Safi, wanakuambia kwamba mzee sasa hivi ni usajili. Tunaona klabu yako imeshaanza mambo sasa hivi Simba Sports Club.
Ni kweli na ninafuatilia sana ripoti za Simba, ninazifuatilia kuliko ripoti nyingine zozote. Nakumbuka miaka miwili iliyopita tulikuwa kwenye mateso, na tumekuwa kwenye mateso kwa sababu ya ujinga wetu. Tuliishi kwa mazoea, lakini baada ya kugundua kwamba tunaishi kwa mazoea, natumaini viongozi wamefunguka na sasa wameamua kupiga kazi. Natumaini watu wote wanaona, wapinzani wetu wanaona kitu ambacho kinafanyika sasa hivi, japo havijawa rasmi, lakini pia naambiwaje, kiliokuwa chini ya kapeti kikitoka pia kinakuwa na mafanikio. Ndio hivyo, ndio.
Unadhani Simba msimu wa 2022 2023 ilifeli wapi? Na ndio maana pia mkaweza kupoteza makombe takriban yote ya Tanzania pamoja na ya kimataifa ambayo mlikuwa mnashiriki.
Rejea kauli yangu niliyoongea sasa hivi. Tuliishi kwa mazoea, tulijiona kwamba tumemaliza, lakini wakati sisi tulijiona tumemaliza, wenzetu wakaamua kupiga mwendo. Tumekurupuka sasa hivi, waliokuwa wamejiona nao wameshamaliza, sasa hivi naona watatafuta. Kwa hiyo kilichotuponza ilikuwa ni kuishi kwa mazoea, ambapo ndio asili ya Watanzania. Hicho kila kitu nakisemaga kila siku. Mtanzania waga akishapata siku moja anasahau kesho kwamba ipo. Kwa hiyo sisi tulivyokuwa kwenye ile dimbwi la mafanikio ya miaka 4 mfululizo, tukajihisi kwamba tumeshaibeba nchi, hakuna mwingine wa kutuzidi. Kumbe wenzetu walikuwa wanatafuta njia za kutupita. Hatukufeli, bali waliokuja nyuma walijiandaa zaidi yetu, ndio sababu tukaanguka. Ndio maana yake.
Mzee, kama ukiangalia hizi harakati za usajili ambazo klabu yako imeshaanza kuzifanya, tumeona Onana ametambulishwa leo, lakini kuna majina ya wachezaji wengi pia ambayo yanaelezwa ya kwamba Simba itaweza kukamilisha sajili zao. Hii unaionaje? Na ikiwa hivi tayari wameshaanza na wa kwanza
Kwanza kabisa tusiishi kwa kufikiria, tumkubali aliyetambulishwa, sababu ndio tayari tunao. Tukiendelea kuishi kwa story kwamba kuna ambao wameshasemwa, hizi bado zimebaki ni story. Lakini ninachokiomba, hizi story ziwe za kweli, na endapo story zitakuwa ni za kweli, naona Simba itakuwa hamna watu wa kutushika mwaka huu. Tumefanya usajili, viongozi wamekaa, wamejitafakari, wanafanya usajili wenye mwelekeo, wenye akili na utakaokuwa na ushindani. Nina imani Super Cup tumekosa kabisa kwa huu usajili uliopo sasa hivi ambao uliokuwa tayari na unaosemwa. Super Cup tumefeli kabisa, ni nusu finali, ndio maana yake.
nusu fainali.
Yeah.
Tumeona jana kuna mchezaji anasemekana kwamba ameibiwa airport. Simba amefanya umafia.
Viongozi waliopo ni watoto, wangekuwa ni watu wazima hicho wasingekishangaa. Warudishe kumbukumbu. Mbuyu Tito alimpataje wenzetu ambao ndio wanaojaribu kulalamika kisirisiri? Jinsi walivyompata Mbuyu Tite ndivyo na sisi tumempata Fabrice Mboma. Hii ndio usajili wa Tanzania, haukwepeki. Mbona sisi tumemwacha Mkude? Sikuna wanaomtaka, walisubiri tumwache. Kwa hiyo hichi kitu watu wasishangae, ndio mpira ulivyo. Labda kama nyinyi mmezaliwa juzi hamjajua, haijaanza leo. Hichi ni kitu cha kawaida. Sasa wanaokiona sasa hivi wanaona kama ni kitu cha kushangaa, lakini vilikuwepo. Ukiondoa Mbuyu Tite, wako huko nyuma, haya mambo yalishafanyika. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Natumaini hata msemaji wetu, msemaji wa CAF, msemaji mwenye viwango, anayepigwa vita na wasemaji watatu vijana, amesema vijana watulie, hiji ni jambo la kawaida linalofanyika kwenye usajili wa Tanzania, wasione kwamba kitu cha ajabu. Fabrice Mboma tumemchukua, tutamtambulisha, na wakiweza wakamtafuta zaidi ya Fabregas.
Fabrice Ngoma.
Anapigwa vita na wasemaji watatu hao wa timu gani? Wanatokea upande upi? Kwa wananchi au kwa wanalambalamba?
Mimi na tabia moja, sisemi kwa kusema timu nyingine, bali ninatoa nahau.
Yeah.
Wako wasemaji watatu wamejikusanya, vijana wakiongozwa na kaka yao mkubwa, wanaamua kutengeneza nani romance za kujifanya kwamba walikuwa hawajui kinachoendelea, lakini wanajitekenya alafu wanacheka wenyewe. Kwa hiyo siwezi kusema ni wa Yanga, siwezi kusema ni wa Azamu, au siwezi kusema ni wa nani, lakini wapo wasemaji watatu vijana smart wamekalia sasa kutengeneza siasa badala ya huu mpira.
Thank you ndani ya klabu ya Simba tumeziona. Mpaka sasa hivi kwa waliosalia ambao bado hatujaona kuambiwa thank you hapo Simba, unatamani bado ziendelee kutokea au unadhani hapo ndio mwisho?
Nikwambie kitu bwana mwandishi, mimi sio kocha, mimi sio kiongozi wa juu, mimi ni mshabiki. Napenda kuambia washabiki wenzangu, sisi tuwe na kazi hii, kuzomea na kushangilia. Kazi ya kutangaza thank you naomba tuwaachie viongozi. Kuna watu wanasema kwa nini Boko hajaachwa? Maana naona hilo swali liloniuliza unatafuta nifike huko. Kuna watu wanasema kwa nini Boko hajaachwa? Lakini mkumbuke aliyemwambia Boko abaki ameingia darasani akasomea taaluma yake. Mimi mchonga chuma huku workshop Temeke, leo napiga vita kwamba Boko aondoke, Boko aondoke. Kwa vigezo gani nilivyo navyo? Sina vigezo. Kwa maana hiyo mimi ninakubali maamuzi ya uongozi, maamuzi ya kocha. Akisema walioko ndio thank you zimefika mwisho, mimi nashukuru Mungu. Wakisema thank you bado, mimi nashukuru Mungu. Ila tukutane uwanjani, ndipo atakapoleta majibu ya kusema kwa nini huyu kumpa thank you kampa huyu, na kwa nini ulimpa thank you kamwacha huyu. Matokeo yake ndio haya. Sababu sasa hivi tunaongea, lakini pakija kutokea mafanikio hutasikia tena watu wakisema. Unakumbuka juzi kati Kibu alikuwa ni adui wa Simba. Sasa hivi utasema kitu bila Kibu? Hiyo ndio kazi ya mshabiki. Mshabiki waga ariziki. Lakini mimi waga natembea na matokeo haya, kushindwa, kushinda na kudraw. Kwa hiyo hata kwenye maamuzi nawachia viongozi wenyewe ndio watakaoamua kwamba ni nani awepo, ni nani wasiwepo. Mimi kazi yangu ni kumjaji kwenye uwanja. Hiyo ndio maoni yangu. Man.
Tumesikia pre-season Uturuki bwana. Yeah. Uturuki, lakini watani zenu wamekwambia sisi tunabaki Kigamboni. Kama walivyofanya mwaka jana Simba Misri, wao kwambia tunabakia Cape Town, lakini Yanga wakafanya mazuri makubwa kweli kweli kuliko hata wale ambao wameenda Misri. Uturuki pre-season Simba.
Unajua msemaji wa Simba Ahmed Ally, msemaji la CAF, anaongea point sana. Hichi kitu amekifafanua. Kwenda Simba kwenda Uturuki ni maamuzi yao, hayabadilishi matokeo. Yanga kubaki Dar es Salaam kupiga kambi ni maamuzi yao, hayabadilishi matokeo. Itakuwa sio jambo la kigeni sana kwa Simba kwenda nje, na itakuwa sio jambo la kigeni sana kwa Yanga kubaki ndani, sababu kama timu kutembea nje zinatembea sana. Kama pre-season si ndio pre-season yao wameamua ifanyike Dar es Salaam, wako sahihi, sio kukosa hela. Wameona kwamba mahesabu yao yatafanikiwa kwa Dar es Salaam, na kama Simba nao wameona kwamba mahesabu yao yatafanikiwa kwa kuwepo Uturuki, wameona wao. Lakini yale, ndugu mwandishi, hayabadilishi matokeo. Matokeo yatabaki kama yalivyo. Kama Simba wamejipanga kwa ubingwa, watakuwa mabingwa hata wasingeenda Uturuki. Kama Yanga wamejipanga kwa kuwa mabingwa, watakuwa mabingwa hata kama wangeenda Uturuki ama wangeenda wapi. Kwa hiyo kwa hilo naona sio la kufanya liwe mada kubwa. Mimi na tabia moja ya kusema kwamba usijisifu unapotembea, jisifu na anaye kufuata nyuma. Kwa hiyo kuondoka kwa Simba hakuwafanyi Yanga akawa wajinga, na kubaki kwa Yanga hakuwafanyi Simba wakawa wajanja. Kwa hiyo yote mimi naona iko sawa.
Kuondoka kwa Simba hakuwafanyi kuonekana wajinga, au sio? Na kuondoka kubaki kwa Yanga hakuwafanyi wajinga.
Kuonekana wajinga.
Neno lako la mwisho kumalizia katika stori zote ambazo tumezungumza leo, mzee wangu,
Neno langu la mwisho niongee mawili matatu. Moja,
yote ikiwezekana.
la kwanza kwa timu yangu Simba, miaka miwili wamenitesa sana. Nimelia Kigoma kama mtoto mdogo, nimelia Mwanza kama mtoto mdogo, nimefurahi Kigoma kama mtoto mdogo, nikalia Mwanza kama mtoto mdogo, nimelia Mtwara kama mtoto mdogo. Hakuna kitu kimeniuzi kama Simba kukosa ubingwa wa mwaka huu tuliokuwa nao. Mwandishi, nimetumia gharama kubwa sana kutembea na Simba. Sihitaji chochote, nahitaji furaha na faraja. Na waomba viongozi wa Simba, niko chini ya miguu yao, na waomba na wale ambao wako karibu na viongozi wa Simba waambie kwamba wapenzi wao tunaumia kwa matokeo yaliyopo. Wahakikishe mwaka huu wanatuziba, wanafukia mashimo, wanatuondolea machungu. La kwanza. La pili, ndugu waandishi ambao ni vijana, na waombeni musilewe na mafanikio muliokuwa nayo mukasahau munako toka. Sababu ni moja, familia au mzazi hata kama alikutoboa jicho ukiwa mtoto, alikufundisha jinsi ya kuishi, kukutoa roho. Kwa hiyo unatakiwa ushukuru kwa mzazi kukutoboa jicho maisha, ili uweze kuendelea kumlea mzazi. Mkumbuke wazazi sio nyinyi, sio waandishi wote, nyinyi waandishi mpaka mlikofikia, wazazi wenu sio maskini, wanajiweza, lakini wanahitaji faraja, wanahitaji maneno, umoja, na nyinyi vijana ambao mko kwenye chati ya kimaisha. Tunapenda musilewe madaraka, musilewe sifa, mkumbuke nyuma muliacha nani. Hata kama mmemwacha mtu ambaye ni milionea, lakini milionea bila salamu, milionea bila ukaribu, anaumia. Yangu ni hayo. Lakini hamjaniuliza jina langu.
Milionea. Jina lako sio kuja MZEE Kamwe au
Mimi naitwa Shabani Ramadhani Kamwe.
Shabani Ramadhani Kamwe, baba mzazi wa Ali Kamwe.
Kamwe. Ali Kamwe, Ali Shabani Kamwe.
Ali Shabani. Mzee wangu, mimi nasema kama shukrani sana, tukushukuru kwa stori hizi ambazo tumezipiga leo. Nadhani wanasoka watakuwa kuna vitu vingi wamevipata.
Nashukuru sana.
Mtoto wako pia zitamfikia salamu.
Nashukuru sana. Na mimi nashukuru sana kwa kuja. Japo mmetaka kujua mengi, lakini mengine nataka mumtafute mtu nje ya kamera. Msimtafute mtu ndani ya kamera. Ndani ya kamera mtu
Kwa baada ya hapa inabidi tuzime kamera tuanze kuzungumza mengine.
hiyo labda kama mnataka muzime kamera alafu tuzungumze mengine, alafu nyinyi wenyewe ndio mtajua maamuzi ni nini.
Bwana ni mzee Kamwe, baba wa Ali Kamwe, tulikuwa tunazungumza naye hapa. Kuna vitu vingi amevizungumza. Nadhani comment zitakuwa nyingi kweli kweli kwa kitu ambacho baba amekizungumza hapa. Kitu kikubwa ni kwamba kukufikishia habari zote za michezo wewe mwanasoka, lakini pia kuhusu mastaa wakubwa kwenye soka la Tanzania. Nazungumzia wale ambao wako Simba, Yanga, Azam na vilabu vyote vya Tanzania vya NBC. Lakini pia kwa wale wazee ambao wamewazaa mastaa hao. Leo tulikuwa na MZEE Kamwe hapo. Kwa vitu amezungumza, unaweza ukaacha comment yako tuone sawa zaidi. Asante.